Kijana mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 18 mpaka 20 ambaye anatoka nje ya mkoa wa Tabora amenusurika kuuawa na wananchi wenye hasira kali katika kata ya Ipuli, mtaa wa Nyerere, wilayani Tabora, akituhumiwa kumfanyia mtoto wa miaka 7 ukatili wa kijinsia kwa kumwingizia mdomoni uume wake hadi mtoto akaanza kutapika.
Nilikuwa nacheza mpira, akaja akanibeba akanipeleka ile akafunga mlango, akaniambia ile vitu yake.
Acha kule waelezee eti eh? Eh, waelezee.
Tulikuwa tunacheza mpira hapo, akaja akanibeba eti akaniambia nikamnunulie vocha, akanipa hela, akanipeleka labda ya kufunga mlango, akafungua, akaniambia nilale nilombe dudu yake.
Ongea tu wala usiogope kama ulivyokuwa unapiga story hapo.
Taarifa tulipata, tulikuwa ndani tunakula, akaja mjomba wake. Alipokuja mjomba wake akamwambia, dada, nanilii Samiri, kuna mtu kamfanyia nanilii kitendo kibaya. Kitendo gani? Ndo akazungumza akasema kuna mkaka alikuja hapa, alikuwa anacheza watoto, kaja akampa hela aende akamnunulie juisi. Alipompa hela ile aende akamnunulie juisi, akawa anamfuata yule kaka kwa nyuma, mtoto yuko mbele, yule mkaka yupo kwa nyuma. Sasa watoto wenzio walipokuwa wanacheza wakasema, mbona anamfuata kwa nyuma? Twendeni tu tumfate. Mjomba wake akatoka kwenda kumfuata kule. Kufika kule hawakumuona yule mtoto. Kumbe yule kaka alikuwa akamfungia ndani, wenyewe wakarudi. Kurudi kidogo ndo anamuona yule mtoto anakuja. Wanamwambia vipi, akatapika. Ndo akamuuliza mbona unatapika? Ndo akaelezea kile, akasema hivi alinifungia, tumeenda naye mpaka kule, kaniingiza mule ndani ya studio, kanitolea ule ududu wake, kanilambisha. Kwa yule mtoto akatapika. Sasa yule mtoto akawa anaogopa kuja kusema, akawa amekaa hapa. Wenzao wanamwambia hivi, nenda kaseme, hataki. Nenda kaseme, anaogopa labda mama yake atampiga. Kwa hiyo ikabidi yule mjomba wake kaja kutuambia, alivyotuambia ndo tukamwambia kwamba inabidi twende na nili kwa huyo mhusika mwenyewe atupeleke. Tunatoka tunamkuta mtoto kakaa hapa. Tunamuuliza nini, wewe usiogope, wewe tuambie, hatukupigi, tuambie. Ndo akatuambia. Tukamuuliza hivi, huyo kijana unamjua? Ndio. Hiyo sehemu unaijua? Akasema ndio napajua. Tukawauliza hawa wenzie waliokuwa wanacheza naye, je, huyo mkaka mnamjua? Wakasema sisi hatumjui, lakini lile shati alilokuwa amevaa tunalijua. Ndo tukawa tumetoka tumeenda. Kufika kule tukamuuliza yule mtoto ndo umu? Akasema yeye ndo umu. Kijana mwenyewe ndo yuko wapi? Huyu hapa. Yule kaka kaa anakataa, sio mimi. Sio mimi, mbona mtoto anasema ndio wewe? Kama hivi na kuna watoto wengine wamefanya nini? Wamekuona, itakuwa ndio wewe. Akawa anakataa. Kakaita katoto kaduka kingine, akakauliza hivi hivi, wewe, mimi sijatoka, mimi si nilikuwepo hapa. Kuna mdada mwingine alikuwa jirani akamwambia mimi si niko hapa. Tukamwambia hamna, huyu mtoto sio mjinga, mtoto hawezi akadanganya, mtoto hawezi akasema uongo, itakuwa ni wewe. Ndo akaja na wakaja wadogo zangu wengine. Walipokuja wadogo zangu wengine ndo wakawa wanamuuliza, akawa anakataa. Wakasema haiwezekani, inabidi tukupeleke kwa mwenyekiti, haiwezekani ufanye hicho kitendo. Akawa anakataa, so mimi ndo yule mdogo wangu mwenyewe akasema vifunga ofisi twende, ndo wakamchukua. Inabidi tu wamchukulie tu nini hatua za kisheria. Pia tunatakiwa tujue usalama wa mtoto wetu juu ya ile dawa aliyoilamba pale kwenye yule nani wake, tujue ina athari gani kwa ule mtoto. Maana wanaweza wakamchukua yule pale, lakini usalama wa mtoto wetu ukawa ni mdogo pia. Hatujui madhara ile dawa aliyokunywa, hatujui. Kwa hiyo tunatakiwa tujue ile dawa kwa mtoto wetu vipi, kwa sababu ule ududu sikawekewa ile dawa ina madhara gani? Kwa hiyo inabidi serikali ichukue hatua na huyo mtu anatakiwa achukuliwe hatua, so aende huko afu aachiwe. Tunataka tujue ina madhara gani kwa mtoto wetu, kwa sababu ile dawa sikalamba pale Tukimpoteza je?
Wetu kweli wanazagaa mno. Unakuta mwanzo wa barabara mpaka mwisho wa barabara ni watoto wameenea, wanacheza sana hapa. Kwa hiyo kwa tukio hili, yani wazazi hatujampiga hata kidogo, hatujaridhika kabisa. Yani tutakuwa tumpige walau kidogo ili turidhike. Mtoto anauma, sisi ni wazazi tunahangaika kule leba peke yetu. Ila wakatuzuia kumpiga, yani tungempiga hata kidogo. Nafsi zimetuuma sana. Watoto mambo na hawa watoto wote hapa mtaa wanazagaa mpaka mwisho kule. Hiki kitendo kitaendelea. Wangetuachia kwanza, wakasema ule mtaa wazazi ni wakali, lakini wamembebelea tu, atatoka, watakuja tena. Sisi tunakuwa ndani, tunajua watoto wako nje, kumbe watoto wamebebwa. Na saa nyingine usimpate tena mtoto kwa sababu mtu ana kisirani tena na huu mtaa.
Haina uzito wake, kwamba uzito wake hauelezeki, kwa sababu huwezi kupima na kitu chochote. Kitendo hicho tangu nilikuwa mimi hakijawahi kufanyika. Hata hivyo ndio nakisikia, hakijawahi kutokea mpaka hivi sasa hivi kwamba hakielezeki. Utaeleza nini matendo ya namna hii? Kanisani tunaelezwa, mimi katika umri wangu ndio mara ya kwanza tunasikiaga tu yani mzee mpaka napumulia mashine tu inaelekea wapi, sijui banki sijui ni nini, kutosikia wazazi. Sasa mtu mwenyewe anaelewa kwamba mara nimekuja anakaa kama mara nina miaka miwili hakuna naye mjua. Anasema kwamba nimekuja mara anasaka mashine, wako kuna tajiria waliowaajiri kazi. Sasa kazi walioajiriwa ni hii au vipi? Ndio kitu. Kuna mama mmoja aliyemtuma Johari, angepatikana huyo Johari tukajua kwamba huyu hilo grupu ni la watu wangapi, wako 30 anapodai. Ni serikali tu, sisi ukituachia wananchi tunafanya kazi yetu tunamaliza. Hata hivyo bahati nzuri amewahi kuingia ndani, singekuwa hivi tungekuwa tunasema mengine. Tukienda polisi uchunguzi unapeleleza, wanapeleleza mwaka mzima, matokeo yake mtamwona yuko mitaani. Serikali ndio inavunja nguvu, mara ushahidi mara nini, na kitendo kinaeleweka kabisa ni hiki. Serikali ikiwachukua ule ushahidi unasumbua. Sasa hivi tungemmaliza hapa, mngesema kwamba tumemuita tu ndani tukamfanyia visa ambavyo hata serikali itatugeuka. Au upelelezi wao unakuwa na mlolongo mrefu mno, wanapoteza ushahidi. Sasa hivi hata akienda polisi mashahidi, tutaanza kuitwa mashahidi, wewe ulionaje, wewe ulionaje, mwaka mzima. Watu waachie tu sisi wananchi tumalize kazi. Nyinyi waandishi wa habari, ule upelelezi unakuwa unachukua muda mrefu mno.
Wetu kweli wanazagaa mno. Unakuta mwanzo wa barabara mpaka mwisho wa barabara ni watoto wameenea, wanacheza sana hapa. Kwa hiyo kwa tukio hili, yani wazazi hatujampiga hata kidogo, hatujaridhika kabisa. Yani tutakuwa tumpige walau kidogo ili turidhike. Mtoto anauma, sisi ni wazazi tunahangaika kule leba peke yetu. Ila wakatuzuia kumpiga, yani tungempiga hata kidogo. Nafsi zimetuuma sana. Watoto mambo na hawa watoto wote hapa mtaa wanazagaa mpaka mwisho kule. Hiki kitendo kitaendelea. Wangetuachia kwanza, wakasema ule mtaa wazazi ni wakali, lakini wamembebelea tu, atatoka, watakuja tena. Sisi tunakuwa ndani, tunajua watoto wako nje, kumbe watoto wamebebwa. Na saa nyingine usimpate tena mtoto kwa sababu mtu ana kisirani tena na huu mtaa.